Karibu sana mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu, na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika mkoa wa Serengeti katika mji wa Mara panapo mechi ya Simba pamoja na Biashara United. Na kama tunavyojua leo Biashara United ndio mwenyeji wa hii mechi. Na kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza maneno mekundu yanasomeka subscribe chini ya video yako ili kwenda sambamba na sisi mpaka mwisho wa matangazo haya. Mechi ya Biashara pamoja na Simba ni mechi ambayo inakuwa ni mechi ya pili kwa siku hii ya leo, kwa sababu kama tulivyoona kuna mechi nyingi ambazo zimeweza kuchezwa na matokeo mengi yameweza kutoka katika siku hiyo ya jana. Kama tunavyoona kwamba Mbeya Kwanza wameanza vizuri kwa kuifunga timu ya Mtibwa Sugar kwa goli 1-0. Pia tukiona Azam akiweza kutoa draw na timu ya kule Coastal Union. Na mechi nyingi sana zimechezwa jana kama za ufunguzi, lakini leo ni raundi ya pili ambayo kwa Simba inakuwa ni raundi ya kwanza pamoja na Biashara United katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Mara. Mechi hii inaenda kuonesha kwamba ni jinsi gani timu zimeweza kujiandaa. Kama tunavyojua kwamba Biashara pamoja na Simba wote bado wapo katika kushiriki katika michuano ya kimataifa, tukizungumzia kwamba Biashara yupo katika michuano ya shirikisho na Simba yupo katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Timu zote hizi zinawakilisha Tanzania katika michuano mbalimbali katika nchi za Afrika Mashariki pamoja na Kati. Ni katika timu ambazo zinaweza kuwakilisha Tanzania na tumeona mchango wake mkubwa sana katika kuwakilisha Tanzania. Nikutajie tu kikosi haraka haraka ambacho kinaenda kuanza kati ya Biashara United pamoja na Simba kwa siku hii ya leo. Kama tunafahamu timu mwenyeji leo ni Biashara United na timu mgeni basi ni Simba ambaye yeye ametokea jijini Dar es Salaam na ana kumbukumbu mbaya ya matokeo katika mechi iliyopita. Kama tunafahamu Simba ametoka kufunga goli 1 na Yanga pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika goli hilo lililofungwa na Fiston Mayele, kiungo mshambuliaji huyu kutoka Kongo. Pia kitu ambacho kinaweza kikawa chachu sana kwa Simba ni kutokana na matokeo ambayo ameyapata kwenye ngao ya jamii, ambayo ngao ya jamii walikuwa wakitarajia kwamba watachukua, lakini bahati mbaya wameweza kufeli na kuonesha udhaifu ambao mshambuliaji wa Yanga ameweza kutumia na kuweza kupata matokeo ambayo waliweza kuyapata. Na haraka haraka nini nikakutajia kikosi ambacho kinaanza, naanze na timu mwenyeji ambaye ni Biashara United. Biashara United golini yupo Sebuta. Huyu ni golikipa ambaye alikuwa kutoka msimu uliopita mpaka hivi sasa bado anashikilia namba hiyo kunako klabu ya Biashara United. Namba 2 ni Mpapi. Mpapi huyu pia alikuwepo kwa kipindi kirefu sana katika timu ya Biashara toka amepanda mpaka hivi leo bado yupo na timu hiyo, na tunatarajia tumuone sana na tunatarajia tumuone akienda mbali zaidi. Namba 3 ni Kisu. Kisu pia ni beki mzuri sana na beki ambaye anaonyesha nidhamu ya kufa mtu. Namba 4 ni Kipaga. Namba 5 ni Kameta. Kameta hakuna mtu ambaye asimfahamu Kameta, uwezo wake na kile kitu ambacho anakifanya kunako klabu ya Biashara. Kuna mtu anaitwa Ziga, kuna namba 6 anaitwa Ziga, namba 7 ni Chombo, namba 8 Odongo, namba 9 Atupele Green. Kila mtu anamfahamu Atupele Green, uwezo wake toka yupo kule Ndanda, na kila timu ambazo amepita basi ameweza kufanya kitu na kutoa mchango mkubwa kabisa katika klabu anazoweza kupita. Pia namba 11 ni Chibada. Chibada hakuna mtu asimfahamu, ni mchezaji ambaye anafahamika sana katika ligi hii ya Tanzania. Huyu ndo anamaliza katika first 11, namba 11 ni Chibada. Katika sabu kuna goalkeeper ambaye anaitwa Mgore, kuna beki Maganga, kuna Madirisha, kuna Prosper Dennis, kuna Mdoe Anirseti pamoja na Masasi. Hao wote ni wachezaji wa akiba ambao wanaanza katika timu hii ya leo katika mechi kati ya Biashara pamoja na Simba. Ni mechi ya kwanza kwa raundi ya kwanza kwa Simba na Biashara hii leo kinaenda kuumana. Lakini kwa haraka haraka nini nikakutajia kikosi ambacho kimeanza kati ya Simba pamoja na Biashara, nikimaanisha kwamba kikosi cha Simba ambacho kimeanza leo Ni kile kile ambacho kilianza na Yanga, kasoro tu watu wachache ambao wameweza kubadilishwa. Kinafanana vile vile na kile ambacho kilianza pamoja na Yanga. Kwa haraka haraka tunaweza kukutajia kwamba goalkeeper amesimama Aishi Manula kama tulivyozoea, ni Tanzania 1 na ameaminika sana katika klabu ya Simba kwa kipindi kirefu sana. Namba 2 ni Shomari Kapombe Shomi, ameweza kuwa katika kiwango kizuri sana mpaka hivi leo. Namba 3 ni Mohamed Hussein. Huyu ni beki namba 3 ambaye anafanya vizuri katika timu hii ya Simba. Namba 4 ni Kennedy Juma. Kama tunafahamu Onyango katika mechi iliyopita aliweza kuumia na nadhani mechi hii ameweza kupumzishwa na Kennedy Juma ameweza kuanza katika mechi hii. Namba 5 ni Pascal Wawa. Pascal Wawa kama tunafahamu amefanya vizuri katika vilabu vingi hapa Tanzania. Tukizungumzia kwamba Azam, Simba na timu mbalimbali ambazo wameweza kupita, ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika mechi hizo. Leo Simba watamkosa kiungo wao Tadelo Lwanga kutokana na kadi nyekundu ambayo ameipata katika ngao ya jamii, na hivi leo kiungo atakuwepo Muzamiru Yasin ambaye yeye atacheza kama kiungo mkabaji kwa siku ya leo, nikizungumzia namba 6. Erasto Nyoni atakuwepo katika kiungo namba 8, huku namba 7 tukimwona Sako, namba 8 tukimwona Bwalya na namba 9 ni Mugalu. Namba 11 anamaliza Hassan Dilunga ambaye pia alianza katika kikosi ambacho kiliweza kuanza katika mechi iliyopita. Kwa hiyo wachezaji ambao wanakosekana katika mechi hii ni Onyango pamoja na Lwanga, ambaye Onyango yeye ameumia, lakini Tadeo Lwanga anatumikia kadi nyekundu ambayo ameipata katika mechi iliyopita kati ya Yanga pamoja na Simba katika mechi ya ngao ya jamii. Kwa hiyo mechi hii inaenda kutoa maamuzi na mechi hii itaonyesha taswira nzima ya ligi au taswira nzima ya michezo ambayo wanaenda kukutana nao, au taswira nzima ya timu ambayo imeweza kukutana nao au na timu ambayo jinsi ilivyojiandaa katika msimu huu. Endelea kufuatilia TV yetu na uweze kusubscribe channel hii ili uweze kupata matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Mara, kutoka katika uwanja ya kumbukumbu ya Karume, rais wa zamani wa Zanzibar. Endelea kufuatilia channel yetu na usisahau kusubscribe.